So we will start in Mombasa, where 9 people yesterday were injured in a gang violence in the Bamburi area.
So the gang known as Wakali Kwanza attacked residents indiscriminately. Francis Talaki has visited the area, now joins us live with an update on the situation there. Francis, it's good to see you this morning. Do we know whether there have been any arrests and do we know the motive behind these attacks?
Yes, Trevor and Zinze, so far I've been able to speak to the OCPD from Kisauni. He says that three suspects have been arrested so far, and they were arrested late yesterday, and saying that they were arrested after a tip-off, and they also recovered a number of phones that are said to have been snatched from some of the residents who were attacked yesterday. 9 is the number, and currently what we understand is that 3 have been able to be released, and they were released yesterday, but 4 of them were sent to the Coast General Hospital because they were in critical condition and they were nursing serious injuries. But where I'm standing is Bashir's stage, and many of the residents are saying that this is the area where the gang, according to the police, are saying is a gang between 10 and 15 that started attacking residents, and specifically they began with the boda boda rider who operates from this area. And I want to bring in some of the boda boda riders so that can be able to talk more with regard to yesterday's incident. Tueleze labda nyinyi mlishuhudia nini? Majina mwanzo.
Mimi naitwa Abdalla Ukundi, mimi ndio area bodaboda General German wa bodaboda area Bamburi Kasandani. Na mimi wakati hiyo maneno ilifanyika nikapata ujumbe ya kwamba kuna stage moja inaitwa Bashir ambao ni hapa ambao tulipo hapa, bodaboda wamevamiwa tayari na hicho kikundi ambao wamekuja kama watu 15 elekea 20. Instantly hapo ndio wametoka ghafla, wale hawana habari wakaanza kukatwa na wengine wakakimbia, wakatoka hivi wakafuatwa hivyo hivyo wakaenda mbele mpaka kambo wanaenda Lakeview, wameingia na Lakeview Phase 4 wakakata watu hapo ndani na hivyo vivyo ndio wakadisappear hivyo mpaka wakaenda mbele. Sasa baadaye ndio tukafuatilia vile wanavyoenda mwenendo wao, tukapata baadhi ya picha zao ambao walipiga wakati walikuwa na wanajihami kuja huku, ambapo sasa hii ni watu ambao tunawajua na tunawatafuta kulingana na grupu yetu wa bodaboda security. Tuko mpangilio vizuri na tunahakikisha kwamba kupitia vyombo vya usalama tunashirikiana tuone ya kwamba kuanzia leo kufikia kesho pengine tutakuwa tumewakava.
Na nimeona pia gari la polisi, operesheni bado inaendelea mpaka sasa, manake kuna gari la polisi limepita hapa. Nyinyi kama wakazi ambao mnazunguka katika eneo hili, mmeridhika na usalama na jinsi serikali ilivyofanya kuhusiana na tukio hili?
Usalama ni sisi na serikali, kwa maana sisi ndio watu wa kwanza na tunaridhika sababu wanatupatia support zaidi na wanajaribu wawezavyo, na sisi pia tunawapatia ujumbe popote ambao tunaenda. Kwa hivyo hatuogopi, na sisi ndio tunaumia, tunaendelea kwamba serikali wanatusaidia zaidi.
Swala la usalama liko vipi katika eneo hili la Kisauni?
Swala la usalama imedorora sababu wale vijana ni vijana ambao wanakuja tu abruptly, hajulikani wanatoka na wapi, na ni watu ambao wanachanganyana na wananchi. Ile time wanakuja si ile time ambao unaweza kuwatambua haraka. Wanapofanya hilo jambo lao wanafanya na wakichanganyana na wananchi na wanapotea.
Alafu kando na hilo, labda tueleze labda hapo jana pia kulipotokea hilo tukio, labda hao wengine waliojeruhiwa walijeruhiwa wapi na wapi?
Hao ambao walijeruhiwa, stage ya kwanza kujeruhiwa ni watu wa hapa ambao ni stage ya Bashir. Walipotoka hapa wakafukuzwa, wakawa wanaenda kwa mguu, si watu wanatumia pengine chombo cha chochote, wanatembea kwa mguu.
Walikuwa wamejihami na nini?
Wamejihami na panga na vyombo vingine vya silaha kama nini orungu, wakienda na wakitembea. Kwa hivyo ni watu ambao wamejihami kwa silaha duni duni, si silaha vile pengine kama bunduki, ni panga.
Asante sana. Songa hapa karibu, tueleze wewe majina yako, alafu tueleze labda jana ulishuhudia nini?
Kwa majina kamili naitwa Willis Otieno. Mimi ni mwendeshaji pikipiki Bamburi. Jana tumekuwa na ukosefu wa usalama na ilikuwa ambush, hatukuwa tumejipanga. Kama tunavyosema hapa stage yetu ya Bashir, walifika ghafla tu na bila kukosewa, bila kufanywa nini, wakaanza kukata waendeshaji pikipiki na ikaenea, wakafika Bamburi mwisho.
Kwa Bulo kule walionekana pia. Sasa ni hali ambayo ni hatari kwetu sisi kama waendeshaji pikipiki.
Na labda katika masuala ya usalama kwa ujumla, nyinyi pia mmeweza kuridhishwa na swala la usalama katika eneo hili?
Wanavyosema usalama unaanza na sisi wenyewe, na sisi kama waendeshaji pikipiki upande wetu tumekaza kamba, tunafuata zile masharti. Kwa mfano, tusibebe watu wawili, usibebe watu ambao huwajui. Tunajaribu hivyo. Lakini sisi pia ndani yetu kuna wale wahuni na kuwatambua ni ngumu. Na ombi letu pia ni kwamba serikali ijizatiti na ikabane na hawa watu. Ni vigumu sana kuwatambua, na ni uwezo wao wanao kwamba wamesomea ile kazi, na wahakikishe tu kwamba tumesaidika.
Asante sana. Na wale labda waliweza kujeruhiwa, labda walijeruhiwa wapi, ukianza kwa majina?
Kwa majina yangu mimi naitwa Leonard Kai. Mimi ni bodaboda hapa Bashir. Na kitu ya kwanza ni kwamba wale vijana walitokelezea tu hapa tukiwa tunafanyia kazi hapa, na kuna kijana mdogo ambaye ni mdogo wangu aliweza kukatwa katwa mapanga kichwani, na baadhi ya wamama pia alikuwa amesimama hapa kwa stage akadungwa kisu ya tumbo, na hao vijana wakapotelea kuelekea na line ya kwenda Naivas. Hivyo basi tukajaribu kung'ang'ana na wale walikuwa wameumizwa, tukawapeleka hospitali, na kisha baadaye tukabidi tuangalie vile tutaweza kuwasafirisha kuwapeleka majumbani.
Asante sana. Well, Zinzi and Trevor, is that the police are saying that they are continuing with an operation in this area, and specifically Bamburi and Kwabulo areas, as well as the areas of Mtopanga and Kiembeni, trying to find out a number of suspects that I believe they're still on the run. And what we understand from the police, they're saying that the three suspects maybe will be arraigned in court later today, and we'll be keeping you posted on what is happening here. But currently, the police are still continuing with the operation that began yesterday, immediately after the incident happened at around 8 p.m., beginning from this area, getting all the way to Naivas, Bamburi and Bamburi Junction. Back to you.
Mtalaki, quick question. Do we know how many members of the gang were there?
Well, the different numbers are coming from the exact number of gang that terrorized residents of this area. According to the police, it's between 10 to 15. But according to residents, saying the number is more than that, as many are saying that it could be around between 20 to 30. So there's no clear number. But also another concern is has to be the age that this gang is said to be, because many are saying that they're not persons that are of ages between 13 to 18 there. So quite a young age that are involved in this, and many are wondering how could young boys involve themselves in the criminal gang issues. And also the Wakali Kwanza has been known more in Kisauni area, and so maybe this could be one of the issues that the police need to untangle. And also given that there seems to be a confusion between did they really come from Kisauni or it is Nyali, because many residents are saying that there could be boys from Nyali or Kisauni who use the boundary that is here, because currently where we are is in Nyali constituency, but when you move across there, it is in Kisauni constituency. And so there are some of the conflicting reports of where the emergence of this gang came from.
Right. Thanks, Francis.